Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Ubaya ubwela babu.
Eh?
Ubaya ubwela kwanza. Alafu slogan mpya. Gusa, achia, turudi Jangwani. Kwa Mwarabu hakuendeki. Gusa, achia, turudi nyumbani Jangwani. Kwa Mwarabu hakuendeki. Wamefeli, walikuja matokeo mfukoni. Goma limekuwa gumu. Alafu kuja nikwambie, unajua wale Waarabu kule kocha very smart yule kocha wa Mchache. Kwa sababu kama unaangalia mpira vizuri unajua yaani inaonekana waliwasoma Yanga kitimu na waliwasoma Yanga kwa mchezaji mmoja mmoja tabia zake. Wewe ukitazama mpira wa jana, mfano Aziz Ki, walikuwa wahangaike naye sana. Ila Aziz Ki akichukua mpira kama mtu anakwenda, Aziz Ki akiinua macho tu wanafuata kule kule na block ile. Unajua pasi ya Aziz Ki ya mwisho ndo hatari. Alafu jinsi ya kuwafungua wale Yanga pattern walikuwa wanazikosa, kwa sababu pattern sio ile Yanga ya mwaka jana ile. Wakati mtu anacheza kwenye mid block, low block, jinsi ya kuwafungua kwanza, mnapokaa mbele mnatakiwa mpishane, huyu kaenda kule, huyu kaenda huku, lazima nafasi itapatikana. Lakini Yanga jana walikuwa wafanya hivyo, wanalazimishwa, wanacheza mchezo wanavyotaka Waarabu. Alafu ukiangalia yule kocha wa Waarabu wa Msaja very smart, wakati anainuliwa Pacome kuingia, Musonda anatoka, yule naye kuna mtu akamuinua akamuingiza, yaani kwamba hii malaria dawa yake hii hapa. Wakati anainuka Chama anataka kuingia tu, kuna mtu naye akainuka, inuka njoo ingia. Alafu wajifunze kama Simba mipira set place, set pieces zile. Ukiangalia mipira ya faulo ya kutenga, mipira ya kona, jana Yanga wamepata kona 14. Katika kona 14 moja tu kidogo ilifanyika ile papa apiga ile Prince Dube, yule golikipa akaingia kama sheria za golikipa, akatanua miguu yake na mikono, kagonga mguuni, wakaondoa. Na ile ya Mzize, basi Yanga jana walipotea potea, yani wanakuja lakini wakawa hawana mipango ya kuwafungua, hakuna mtu anaweza kawafungua. Wakitaka kuwafungua jamaa anainua anaweka anafunga, wakitaka kufungua Chama kaingia anainua anafunga. Baadaye wakawa wanajimwaga mwaga. Hata ingekuwa wewe unataka kuingia, muda unakwenda, usikoni sijangushi bwa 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 bwa, mpira umekwisha. Waya gusa tuachie kwao wakwendeki Waarabu, tunarudi Jangwani, mkajipange tena upya kule, kuna wenyewe bwana. Kuna jingine
Kwa hiyo Yanga wamefungwa jana kutokana na
wamefungwa, wametolewa. Kuna kufungwa na kutolewa. Wale safari imewakumba, hawajafungwa.
au
Bora hata ungefungwa.
Okay, hauoni kana kwamba Yanga ni miongoni mwa timu bora licha ya kutoa sare hapo jana kwenye game yao ya nyumbani?
Yanga walifeli tangu mwanzo, tangu mwanzo. Yaani ile mechi na Al Hilal hapo angepata sare ile ilikuwa sio mbaya. Sawa, wangempasua kule Mazembe kule ilikuwa tayari wamekwenda. Mwaka jana walikwenda na pointi hizi 8. Hizi 8 walipeleka, lakini mwaka huu wamepata 8, lakini pia zilikuwa hazitoshi, ndogo. Mwenzake ana 9. Ina maana yeye yule kati ya Al Hilal au Mazembe kule Kongo, Al Hilal hapa au Mazembe kule, mmoja wapo ile angekuta japo point yani kidogo ingemsaidia.
Shida Yanga iko wapi?
Shida Yanga iko wapi? Yanga matatizo tu. Kwani una mgonjwa anaumwa, kapewa Panadol kapata nguvu kainuka, unajua kakuwa na mzima. Wale bado sio wazima, wale unaona wazima wale. Wewe unaona wazima wale.
Kivipi?
Sasa wewe mtu kaja kwako, unashindaje kumpasua kwako? Uwanja full house kama vile watu wametoka Iringa. Niliwaambia watu wa Iringa walikuja na kosta zao. Iringa Dar es Salaam masaa 5. Lakini matokeo yakiwa mabaya utakuwa na Iringa Kigoma. Iringa utakuwa na Kigoma. Na ndio jana watu walikwenda Tanga wamelala Bunju pale, wengine wamelala Mbezi, wanakwenda yaani hawajielewi, hawajui mtu aende wapi uje wapi. Watu wamekasirika, wamenuna, wengine mpaka sasa hawajaamka wamelala kwao.
Wanazungumza kwamba Ubaya Ubwela umewafanyia vuru, umewafanyia fitina.
Fitina nini?
Yaani imewapa
Wao ndio watu wa fitina. Fitina tuwafanyia sisi, angalia fitina na Mwarabu tunamfanyaje leo?
kwamba mmewagea mbinu za kupita.
Ya hiyo kuanza kupita. Kwani wao washapakia timu mara ngapi hapa za Waarabu? Mpaka mawaziri wakanapiga kelele, hamna kupokea timu hii. Si mwaka jana tulikuwa hapo. Tukachanjia bwana, hamna kuwapokea wao wala wali. Wala ule wala wali. Tunakumbuka waziri nani, naibu nani, waziri wa michezo akanapiga kelele. Au umesahau wewe? Wao ndio wanaongoza kupokea watu, sisi tupokee ili wa nini?
Lakini mmewasaidia.
Wasaidie ili wa nini? Wenyewe hata umsaidie nini wakati mwenyewe anajiweza kama vile. Wewe umeshinda kumfunga, nimemsaidia. Niliingia uwanjani kumsaidia.
Si mbinu za nje ya uwanja.
Mbinu gani sasa?
Mbinu za uwanja ndani ya uwanja, mbinu za nje saidia nini?
Kuwaelekeza maelekezo ya kupita.
Unapewa demu, unasema nje ilikuwa hivi wewe, ukiingia ndani unachemka. Angalia wewe ndani chumbani unafanya nini? Usizame mbinu za nje, unapewa mbinu nje, ukiingia ndani umechemka. Aya, sisi tumewapa mbinu. Wangegongwa ingewasaidia nini?
Si ndio imewasaidia wakapata sare?
Sare ya nini?
Si alama moja?
Wao wenyewe wameshindwa kuwafunga. Kwa nini walitumbukiza hata goli ndani ya nyavu akakataliwa?
Haukuona wachezaji wa Yanga hawakucheza vizuri, kwamba huenda kuna kitu mmekifanya?
Sasa mimi ndio niliwaambia cheza vizuri. Watajua wenyewe. Ubaya ubwela tu babu. Ubaya ule ule tu, ubaya umerudi. Slogan mpya Yanga. Gusa achia, twende nyumbani Jangwani. Kwa Mwarabu hakuendeki. Tumeona hadi chochoro ameziba Arabu. Au hujaona wewe?
Lakini sasa amezungumza kwamba hasira zinaelekezwa kwenu kwenye ligi, sasa wanarudi.
Sasa hizo hasira hizi tufanye nini?
Sio wafunge kwenye mechi ya ligi.
Watufunge sisi? Sawa, waje tufunge, sisi tunawasubiri. Watusubiri.
Mnawaweza?
Tutajua hapo hapo kama sisi tunawaweza tuwaweze. Wao wanasema sisi tunatengeneza timu.
Mbona una hofu?
Sawa, sisi tunatengeneza timu. Nina hofu ya nini mimi? Nina hofu ya nini mimi?
Sikuzungumza kwamba na,
Naongoza katika ligi mpaka namaliza naongoza mimi. Robo finali mapema kabla ya mechi ya mwisho. Naogopa nini sasa mimi? Nahofu ya nini mimi?
Lakini wazungumza kwamba robo finali ya shirikisho tofauti na robo ya klabu bingwa.
Wao mwaka juzi unakumbuka wamecheza na Marumo. Marumo timu linashuka daraja nusu finali. Wanaongea nini bwana wewe bwana, timu gani zile eh? Sisi tunapocheza shirikisho kutana na timu Orlando Pirates wale pale wanaona. Wacha pale kuna Berkane yule pale ambapo kama sasa Berkane mechi 6 ana pointi 13 kapasua 4 ka draw 1. Zamalek wale pale wanaongoza. Wewe unasema kakutana na watu ambao marehemu. Unacha kama na Marumo. Marumo nusu finali, mtu ambaye ameshuka daraja huyo, anabuza mkia afu anasema huyo mtu mzuri, ana uzuri gani huyo? Kuuliza maswali, uliza maswali yenye maana.
Sasa tunazungumza kwamba shirikisho tofauti na klabu bingwa, kwamba klabu bingwa kuna timu ambazo ni bora zaidi tofauti na shirikisho.
Tofauti wake ni kwani Zamalek hakuwa kucheza klabu bingwa? Zamalek hakucheza klabu bingwa.
Si ndio wanafanya vizuri?
Berkane hakucheza klabu bingwa. Enyimba hakucheza klabu bingwa. Yeye huyo Yanga mzuri klabu bingwa akafanya nini? Huyo Yanga si klabu bingwa kafanya nini huko?
Si ndio kaondo.
Bora angetochia yenyewe nafasi yetu. Hujuma zao na fitina zao ndio maana akapita Azam mwaka jana kama unakumbuka.
Kwa hiyo mnafanya akasemaje?
Unakumbuka maneno Ali Kamwe? Jino kwa jino na Azam ili msiwadhulumu wapate nafasi yao. Hawa makolo wakose nafasi yao. Hauja kukumbuka maneno Ali Kamwe? Wao ndio watu wa fitina.
Simba unatazama vipi?
Simba bana, Simba sio kuulizia. Simba ulize itafanya vizuri vipi? Sio ulize Simba vipi? Simba itakwenda kuongoza kundi leo, tuombe Mungu tu. Na hata kama hatukuongoza kundi bado robo finali ya kwetu. Tuna pressure gani?
Mtachukua kombe?
Mambo ya kombe kulichukua majaliwa ya Mungu.
Yanga alifika finali.
Kafika finali. Sasa hebu ngoja nikwambie. Ushaona katika dunia hii nani aliyeingia finali akafungwa akachukua medali akazunguka nazo mtaani badala ya kufungwa? Hivi una akili kweli timamu mwanangu? Yaani umeingia ulingoni gu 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 umekung'utwa unaambiwa umepewa medali kwa simu, angalia nimefika finali wewe. Ya akili kweli mwanangu au chizi? Sisi tumechukua wanakwambia tu kombe la Abiola ile ndio lishirikisho kaja shirikisho. Tulifika sisi finali hapa. Medali tunaanza hazina mpango wote baada ya kufungwa hapo. Wao medali wanakuja mpaka huko wanaringishia. Mtu umefungwa kuja kulisha finali, una akili kweli timamu mwanangu?
Kwa hiyo nyinyi mtafika mfike?
Sisi kawaida yetu target yetu nusu finali. Iwe shirikisho, iwe klabu bingwa, target yetu ilikuwa nusu finali. Hayo mengine majaliwa.
Kwa nini sababu?
Ndio tulivyojipangia si robo finali.
Lakini
Wamesema si robo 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 inafika kilo. Tumejipangia target yetu nusu finali. Tukizidisha huko majaliwa Mungu. Lakini target tulikoekea tumejiwekea nusu finali. Sisi hatutaki mambo ya kujisifu.
kwa Yanga alikuwa wazuri kwa finali.
Wapi uzuri sasa ndio nakwambia. Unamfunga mtu nusu finali katika ligi yao anashuka daraja anabuza mkia. Umemfunga mtu kama huyu unajisifu? Marumo sikashuka daraja.
Ndio.
Chini 22 23. Marumo anaburuza mkia kwao, unakuja kumfunga wewe afu unajisifu, unaenda kumchukua Makundubela sio.
School.
Yule unakuja kumleta hapa mtu mcheza show yule. Afu unaona mwenyewe kamshinda akampiga chini yule pale. Afu unasema eti kwamba ulikuwa mmemfunga timu gani umefunga nzuri ndugu yangu?